Hiyo ilikuwa dalili ya kwanza navyosema ya mambo ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa aina yake. Tumeenda kwenye kampeni, licha ya yote haya, Watanzania na dunia inafahamu jinsi ambavyo tulifanya kampeni kubwa na ya mafanikio makubwa sana. Mimi pamoja na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Salum Mwalimu tulifanya mikutano ya kampeni mingi kuliko aliyofanya mgombea urais wa CCM, makamu wake pamoja na waziri mkuu combined. Tulifanya mikutano katika kila mkoa wa nchi hii. Mahali pekee ambako hatukuweza kwenda ni kule ambako tulizuiliwa kwenda, simamishwa kufanya kampeni kwa sababu za kijingajinga tu, au mahali ambapo tulizuiliwa kwenda kwa sababu ya kukataliwa kutua au kupigwa mabomu na vitu vya aina hiyo. Hizi wiki mbili za mwisho ambazo tulikuwa tuende, nilikuwa mimi niende mikoa ya kusini, kuna mikutano 8 katika mkoa wa Mtwara na Lindi ambayo hatukuweza kufanya simple kwa sababu tulikataliwa ruhusa ya kutua na ndege yetu. Kwa hiyo haikuwezekana kufanya mikutano katika majimbo. Mahali ambapo hatukufanya mikutano ni kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Lakini kwa ujumla Watanzania ni mashahidi, wa dunia ni mashahidi, kwa sababu uchaguzi huu umefuatiliwa sana. Tumefanya kampeni ambayo haijawahi kutokea. 2015 haifikii hata nusu kwa maoni yangu, na tulifanya kampeni yenye ufanisi mkubwa sana. Mamilioni ya Watanzania wamekuja kwenye mikutano yetu bila kuhongwa, bila kupelekewa usafiri, bila kupelekewa malori, bila kulazimishwa watoto wa shule kuja au wafanyakazi kulazimishwa waje kwenye watu walikuja kwa mapenzi yao katika kipindi chote cha kampeni. Niongeze tu hapa kwamba mafanikio ya kampeni ni licha ya kwamba tulikuwa na tatizo kubwa la uhaba wa kila maliza miezi miwili bila bango hata moja la mgombea urais, kwa sababu hatukuwa na fedha za kuchapisha mabango ya kupamba nchi nzima. Lakini hata hivyo kampeni yetu ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Msafara wangu binafsi wa mgombea urais ulikuwa na magari 6 tu, magari mawili ya waandishi wa habari na walinzi, magari 6. Hii kwa sana, lakini Watanzania walitupokea kwa furaha ya ajabu. Watanzania wametukirimu, walitulisha, walitulaza, walitupa mafuta, walitupa vitendea kazi, maji ya kunywa. Tulifanya kampeni kwa upendo wa Watanzania na kwa kuungwa mkono na Watanzania. Sasa waelekea ukingoni mwa kampeni, dalili zilianza kuonekana za wazi kwamba ule mwanzo mbaya wa kuengua wagombea ungeweza kuendelea kwa vitu vifuatavyo. Sheria yetu ya uchaguzi inatoa haki kwa kila chama kuwa na mawakala katika vituo vya kupigia na kuhesabu kura na majumuisho. Ni haki ya kisheria ya kila chama kinachoshiriki uchaguzi. Sheria hiyo hiyo inasema Mawakala lazima wale kiapo cha kutunza siri ili waweze kuingia, kuruhusiwa kuingia katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura na vituo vya majumuisho. Sheria inasema watoa kiapo hicho ni aidha wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi katika ngazi ya kata. Tatizo lilianzia hapo. Sheria inasema msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi, kwa sababu wasimamizi wa usaidizi ni wasaidizi ni wale walioko kwenye ngazi za kata, na sheria imeweka provision hiyo ili kuhakikisha kwamba zoezi la kuapisha mawakala linafanyika kwa ufanisi na vile vile bila usumbufu. Kwa hiyo kwa wanaoweza kuapa katika ngazi ya kata, sheria inaruhusu. Wanaoweza kuapa katika ngazi ya mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi, vile vile sheria inaruhusu. Kilichotokea katika sehemu nyingi za nchi hii ni kwamba wasimamizi wa uchaguzi badala ya kuruhusu njia rahisi inayoruhusiwa na sheria kuapisha mawakala katika kata ili kupunguza usumbufu na kupunguza gharama, karibu kila mahali yaliwekwa masharti kwamba mawakala wakale viapo vyao aidha kwa mkurugenzi mwenyewe kituo kimoja, au mahali pengine waliweka vituo viwili au vitatu au vinne. Ukifikiria sasa majimbo ya vijijini, kuna majimbo ambayo umbali kutoka kata kwenda kwa mkurugenzi mara nyingine ni kilomita hata zaidi ya 100. Hiyo peke yake ilisababisha usumbufu mkubwa sana, usumbufu mkubwa ambao haukuwa na sababu yoyote na ulilengwa. Wanafahamu sisi hatuna pesa kama wao, wao wanachota tu, wanajichotea, lakini walijua kabisa kwamba vyama vya upinzani havitaweza hizo gharama za kupeleka mawakala wote kwenda kuapa katika sehemu moja au mbili jimboni. Lakini hata hivyo tulihangaika sana, watu wetu walihangaika sana, lakini ikawezekana kuwaapisha walioweza kuapishwa, lakini hata CCM wenyewe iliwashinda kwa kiasi fulani. Ndio maana ilibidi tume iongeze muda wa kuwaapisha mawakala kwa zoezi ambalo halikuwa na sababu kabisa, ilikuwa ni kuchosha watu tu. Wangeweka utaratibu unaoruhusiwa na sheria wa watu kuapa katika kata zao, lakini hawakujali hiyo, ikasababisha usumbufu mkubwa sana. Sasa hiyo ilikuwa dalili ya pili kwamba hii malizia ya kampeni na uchaguzi wenyewe utakuwa wa matatizo makubwa. Sasa sambamba na matukio hayo ya mawakala, mnafahamu kama mnafuatilia, wagombea wetu katika majimbo mbalimbali walishambuliwa na mapolisi Tarime, Tarime mjini, Hai, Mwanza na maeneo mengine. Wagombea wetu walikamatwa na mapolisi, vunjiwa vifaa. Kulianza kuwa na matukio yanayoonyesha kwamba tatizo hatupambani na CCM tu, tunapambana na serikali nzima na vyombo vyake, hasa vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tulipigwa mabomu. Uchaguzi unategemea uchaguzi watu wawe huru kufanya mikutano, lakini kwenye maeneo mengi yani kulikuwa na vizingiti vya kufanya kampeni ambavyo vilikuwa vya bure kabisa, ambavyo vitegemei katika kipindi cha kampeni, hasa kwa nchi ambayo watu walikuwa wamekatazwa kufanya siasa kwa miaka 5 wakisingiziwa kwamba mtafanya wakati wa uchaguzi. Wa mgombea mwenza alipigwa mabomu kwenye mikutano miwili, mimi nimepigwa mabomu kwenye mikutano miwili, nimezuiliwa kutua na ndege majimbo kadhaa ya kusini kwa sababu tu Magufuli hakwenda. Magufuli alishindwa kwenda maeneo hayo, na mimi Ikabidi wanizuie. Kwa kulikuwa na matukio hayo yaliyokuwa yanaonyesha dalili kwamba kuna coordination kubwa ya vyombo vyote vya serikali na tume kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi halina matokeo hasi kwa Magufuli na kwa chama chake. Sasa tumekwenda hivyo mpaka jana. Mtakumbuka kwamba tumezungumza sana habari ya mawakala na role yao katika uchaguzi. Baada ya kuwa wameapishwa, na waliapishwa karibu nchi nzima licha ya usumbufu huo, lakini baada ya kuwa wameapishwa, kilichotokea jana ni kile ambacho tulikisema kinaweza kikatokea, kwa sababu tume imetengeneza mazingira ya kuiba uchaguzi, ya kuvuruga uchaguzi. Kanuni, tume ilitengeneza kanuni kwa makusudi, ilibadilisha kanuni kwa makusudi. Kwa kawaida katika chaguzi zote za miaka ya nyuma, mawakala wanapoapishwa huwa wanapewa nakala ya kiapo chao, na nakala ya kiapo ndio inakuwa utambulisho wao, inakuwa ushahidi kwamba wana haki ya kuingia kwenye kituo kilichotajwa kwenye hati ya kiapo. Mara hii tume ikabadilisha kanuni na kusema kwamba mawakala watatambulishwa katika viapo vyao, katika vituo vyao vya kura na wasimamizi wa uchaguzi. Badala ya kuwapa fomu za utambulisho waende nazo vituoni, kanuni ikasema kwamba huo utambulisho, hivyo vyeti vya nakala za viapo na picha zao zitapelekwa katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura na wasimamizi wa uchaguzi. Matokeo yake yameonekana spectacularly jana asubuhi. Kwenye maelfu ya vituo, kulikuwa na zaidi ya vituo 80,125. Katika maelfu ya vituo, wasimamizi wa uchaguzi hawakupeleka barua za utambulisho wa mawakala wetu, na ni mawakala wetu tu wa Chadema. Kwa katika maelfu ya vituo, mawakala wetu wanakwenda kwenye vituo, wanaambiwa kwamba sorry, barua yako haiko hapo. Kuna maelfu ya vituo vingine wanakwenda wanakuta barua inasema jina lake, picha iliyobandikwa ni ya mtu mwingine na imepelekwa na mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi makusudi kabisa. Kwa katika maelfu na maelfu na maelfu ya vituo, watu wetu hawakufanya nini? Hawakuingia katika vituo kwa sababu barua zao za utambulisho, viapo vyao havikupelekwa na wasimamizi wa uchaguzi kwenye vituo husika. Kuna wengine ambao walifanikiwa kupata kwa pressure tu, walifanikiwa kupata vitambulisho vya utambulisho wao, barua hizo za utambulisho. Kuna wakurugenzi ambao walizitoa na ni wengi tu. Walipofika katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura wakiwa na vyeti vyao vya utambulisho, bado walizuiliwa kuingia kwa hoja kwamba barua ya utambulisho inatakiwa iletwe na mkurugenzi kama inavyosema kanuni, badala ya kuletwa na wewe wakala. Kwa hiyo kategori ya pili ya mawakala waliozuiliwa kuingia kwenye vituo jana ni wale ambao walikuwa na vitambulisho vyao, lakini hawakuruhusiwa kuingia kwa sababu vitambulisho vile havikupelekwa na mkurugenzi. Nao ni maelfu mengi. Kuna kategori ya tatu ya mawakala ambao majina yalikuwepo katika vituo, yalipelekwa, lakini kwa kisingizio hiki au kile hawakuruhusiwa kuingia katika vituo, wengine mpaka saa 9 mchana.
Wengine saa 7, wengine saa 6. Yaani walivurugwa vurugwa vurugwa hapa, kura zinaendelea kupigwa mpaka by the time wanakuja kuruhusiwa, kura zimeshapigwa kwa kiasi kikubwa sana. Uchafu kama uchafu umeshafanyika bila wao kuwepo katika vituo. Kuna kategori ya nne ya mawakala ambao waliingia vituoni kama kawaida, waliruhusiwa kuingia, zoezi la kupiga kura limeendelea, halafu imefika mahali wametolewa kwa nguvu na mapolisi na wale JKT na nani, nao ni kwa maelfu. Jeshi la polisi limetumika extensively kuhakikisha kwamba mawakala waliokuwa ndani wanatolewa. Katika maeneo mengi ya jimbo la Hai kwa mfano, watu walipigwa mabomu, polisi wafyatua risasi ili kuwa flash out mawakala wa Chadema ambao walikuwa tayari wameingia katika vituo. Kategori ya tano, eh? Kategori ya tano ni ya mawakala ambao waliingia kama kawaida au hao waliochelewa au nini, lakini baada ya kuingia, zoezi la kuhesabu kura lilipoanza wakawa flushed out, wakatolewa tolewa kabisa, kwa hawakushiriki katika zoezi la kuhesabu kura, hao tolewa kwa nguvu tu. Watu wana mabunduki, wana marungu, wana nini, piga watu, piga mabomu, wakawatoa. Kuna kategori ya sita, sheria inasema wakala ana haki ya kupata nakala ya matokeo ya kituo chake. Sasa kuna mawakala karibu kila mahali, wale waliobaki katika vituo hakuna aliyepewa matokeo, nakala ya matokeo. Na hii tuliijua mapema kwa sababu baadhi ya wasimamizi wa vituo waliokuwa wameenda kwenye semina walikuja kutuambia kabla ya uchaguzi, even kabla ya jana, watuambia kwamba tumeambiwa tuhakikishe kwenye semina, tumeambiwa kwenye semina kwamba tusiwape nani fomu za matokeo. Kwa hiyo karibu kila mahali wale waliobaki mpaka kura zinahesabiwa hawakupata matokeo, nakala za matokeo yao. Sasa hiyo peke yake, hiyo ya kuhakikisha kwamba hatuna mawakala ambao sheria inasema tuwe nao, hiyo peke yake inathibitisha kwamba kilichofanyika jana sio uchaguzi, sio uchaguzi kabisa. Uchaguzi wa vyama vingi hauko hivyo. Uchaguzi wa chama kimoja kwa sisi tuliopiga kura ya Mwalimu Nyerere dhidi ya giza haukuwa hivyo, haikuwa hivyo. Tuliopiga kura wakati mgombea wawili wa chama kimoja, mmoja ana nyundo, mwingine ana jembe na nyumba, haikuwa hivyo. Watu walikuwa na mawakala even during wakati wa chama kimoja. This time around tumefanya uchaguzi mkuu baada ya miaka 20 karibu 30 ya mfumo wa vyama vingi. Tumefanya uchaguzi wa vyama vingi bila mawakala wa vyama vya upinzani kuwepo katika vituo, sio kwa sababu hawakupatikani, kwa sababu hawakutakiwa kuwepo katika vituo. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba huo haukuwa uchaguzi. Lakini sio hayo tu, sio masuala ya mawakala tu. Katika maeneo mengi ya nchi hii, mengi kupita kiasi, wasimamizi wa uchaguzi wakisaidiana na mapolisi, hasa hasa mapolisi, waliingiza masanduku yaliyopigwa kura feki mapema nje, waliingiza kwa nguvu. Kwa hiyo kuna matukio mengi ya masanduku ya kura kuingizwa katika vituo kwa nguvu. Mengine bahati nzuri yaliweza kukamatwa katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano tumekuja hapa na sample tu yaliyokamatwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Hiki ni kituo kimoja Mbuyuni, kwenye kituo kimoja cha jimbo la Kawe, kwenye kituo kimoja cha jimbo la Kawe, zote hizi ziko jumla 20 na
Za rais na wabunge.
Hizi zote hizi kura za rais, karatasi za kura za rais ambazo zilikamatwa ni baadhi tu ya zilizokamatwa. Zote hizi zimewekewa tiki ya John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake. Hazikukamatwa zote. Hizi ni za ubunge zilizokamatwa pamoja na hizi. Hizi ni za ubunge na zote zimepigwa alama ya vema ya mgombea wa CCM Gwajiboy. Sasa fikiria hizi ni ambazo ziliweza kupatikana katika maeneo ambayo kulikuwa angalau na wakala alikuwepo bado, watu wakapiga kelele nini, lakini katika maelfu na maelfu ya vituo ambavyo mawakala aidha hawakuruhusiwa kabisa au waliingia wakatolewa au walicheleweshwa mambo yakafanyika kabla au walitolewa baada ya zoezi la kupiga kura. Fikiria ni mangapi ambayo yamefanyika ya aina hii. Ni haukuwa uchaguzi kwa standard yoyote ya uchaguzi, hata kwa sheria zetu kama zilivyo. Huu haukuwa uchaguzi. Sasa wame hili la maboksi ya kura feki na lenyewe sio uchaguzi. Kuna kingine. Kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, baada ya kura kuhesabiwa katika vituo, sheria inasema matokeo yabandikwe katika kila kituo cha kupigia kura. Maelfu na maelfu na maelfu ya vituo, zoezi la kuhesabu kura wala halikufanyika. Mahali pengine limefanyika, lakini matokeo hayakuingizwa kwenye fomu. Wamekuja mapolisi na watu wao wakabandika, wana fomu zao tayari. Na mahali pengine wamesema tu kwamba mgombea wa CCM wameshinda, wakaondoka na masanduku, wakaingia wakatokomea mitini. Kwa hiyo na hii imefanyika nchi nzima, nchi nzima. Kwa hiyo katika kipindi kwa kampeni zilizokuwa kali kama hizi, majimbo yote mpaka hapa tulipo, majimbo yote nchi nzima, kata zote nchi nzima, CCM wametangazwa washindi. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Inawezekanaje katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa kama huu, katika uchaguzi ambao ilibidi Dr. Magufuli na wabunge wapige magoti kuomba nini? Inawezekanaje? Inawezekanaje? Hiyo credibility iko wapi? Kuna matukio mengine zaidi ya haya ambayo nimeyasema yanayothibitisha hiki ambacho nimekisema. Asubuhi hii kuanzia saa 2 tume imeanza kujumlisha na kutangaza kura za urais. Nafikiri wanaendelea. Sasa sheria ya uchaguzi inasemaje? Sheria ya uchaguzi inasema baada ya kura kuhesabiwa kwenye vituo, matokeo ya udiwani yanatangazwa kwenye kata, majumuisho ya kura za rais na wabunge zinafanyika kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa mkurugenzi. Sasa hiyo process ya majumuisho Kwa kawaida huwa inaanza siku ya pili. Kwa sisi ambao tumeshiriki uchaguzi, huwa inaanza siku ya pili, na inaanza baada ya wagombea na mawakala wao majumuisho kuandikiwa barua na wasimamizi wa uchaguzi kwamba majumuisho ya ubunge na urais yatafanyika katika eneo fulani, siku fulani, kuanzia saa fulani. Sheria inasema lazima waandikiwe. Sasa tumekusanya taarifa, tumeuliza wagombea wetu karibu kila mahali nchi nzima watuambie, je, mmeandikiwa barua za kuitwa kwenye majumuisho ya kura zenu za ubunge na za rais? Na ripoti ambayo tumecompile hii hapa inasema wengi wengi, sijaona hata mmoja ambaye amesema hapa kwamba mimi nimeandikiwa barua. Sasa kura za rais zinajumlishwa baada ya majumuisho kwenye majimbo, baada ya majumuisho kwenye majimbo, na majumuisho katika majimbo yanafanyika baada ya kura kuhesabiwa katika vituo na wagombea na mawakala wao kujulishwa kwa maandishi, kwa barua kwamba njooni mahali fulani, saa fulani, siku fulani, tuje tujumlishe kura za ubunge na rais na tutangaze matokeo yake. Hilo halijafanyika. Kwa majumuisho gani yamefanyika? Na sheria inasema, sheria ya uchaguzi, wakati wa majumuisho, just kukwambia kwamba hii ya kutangaza kura ya rais sasa hivi ni uharamia tu kama ambavyo umekuwa tangu mwanzoni. Process ya majumuisho, sheria inasema kila fomu ya nani ya kila kituo itasomwa, matokeo yake yatasomwa kwa sauti na msimamizi wa uchaguzi. Kwa msimamizi wa uchaguzi shall read aloud the results of a particular poll of every polling station. Read aloud. Maana yake ni kwamba anachukua fomu moja baada ya nyingine, anasoma kilichoandikwa moja baada ya nyingine, and then anaiingiza kwenye skana, mnaona ilivyo kwenye screen, inatumwa kwenye tume. Hiyo process peke yake huwa inachukua hata siku mbili. Jimboni kwangu mwaka 2010 nilitangazwa siku ya 4, kwa sababu ile process inayotakiwa na sheria ni so tedious, ni so time consuming, haiwezi ikafanyika ndani ya masaa 2 au 3 au 10. Ni a very tedious process. Imefanyika lini? Hakuna barua za mwaliko wa majumuisho. Ni nini? It's just fraud. Ni uongo, uongo, uongo mtupu. So yote hii inathibitisha kwamba Watanzania walienda kupiga kura wamefanyiwa uhuni. Watanzania walienda kupiga kura kwa mamilioni. Taarifa nilizozipata jana kutoka kila mahali wanasema turnout ya wapiga kura haijawahi kutokea katika chaguzi zote za miaka ya nyuma, not even 2015 ambayo turnout ilikuwa kubwa sana. Lakini mamilioni ya Watanzania waliokwenda kwenye vituo vya kupiga kura jana, waliopiga kura zao, kura zao zimepuuzwa na mfumo wa utawala ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba hakuna mabadiliko ya aina yoyote yanayoweza kutokea kwa njia za kidemokrasia. Hii ndio message ya uchaguzi mkuu huu. Hawa walioko madarakani wanachowaambia Watanzania ni kwamba mkitaka mabadiliko tafuteni njia zingine, sio njia ya sanduku la kura, sio njia ya kidemokrasia. The message they are sending ni kwamba tumieni nguvu kama mnaweza. Sisi tuna bunduki, sisi tuna majeshi, sisi tuna magereza, sisi tuna pesa, sisi tuna serikali. Hatutawaruhusu kushinda kwa njia za amani, kwa njia za kidemokrasia. Kama mnataka tumieni mabavu vyovyote mnavyo. Hiyo ndio message ya jana, kwamba kwa utaratibu huu democratic change haiwezekani. Ndiyo maana ya haya yaliyofanyika. Sasa baada ya kuzungumza yote haya, naomba nimalizie kwa kueleza msimamo wetu. Namba moja, kama ambavyo nimesema, Kilichotokea jana sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa kipimo chochote cha uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na vile vile kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa mujibu wa international best practices katika chaguzi huru na za haki. Huu sio uchaguzi, sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kuwe na mawakala na wapewe haki zote hizo ambazo nimesema. Haijafanyika hivi. Sio uchaguzi by international best practices. Ni watu, genge la watu wenye madaraka, wana majeshi, wana mabunduki, wana mabomu, wameamua kwamba watabaki madarakani by hooks or crooks. Kwa hiyo kama sio uchaguzi, hatuwezi tukatambua au tukakubali kitu ambacho sio uchaguzi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Huu sio uchaguzi, kwa hatuwezi tukatambua chochote ambacho kimefanyika tangu jana, chochote, kwa sababu huu haukuwa uchaguzi. Na pili, hatukubaliani na chochote ambacho kimefanyika na matokeo yoyote. Tatu, ni Watanzania ndio walioibiwa haki yao ya kuchagua viongozi wao. Na tumesema mara nyingi sana, tumesema mara nyingi sana katika kampeni hizi kwamba hatutakubali chochote ambacho sio uchaguzi huru wa haki na unaokubalika, ambao ni credible. Kwa hiyo Watanzania ambao haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka imeibiwa kihuni namna hiyo, imevurugwa kihuni namna hiyo, wana wajibu wa kuchukua hatua kutetea na kudai haki zao za kidemokrasia. Tumesema kwamba Watanzania wawe tayari kuchukua hatua kwa nguvu ya umma, kwa maandamano, kwa madai, kudai demokrasia yao, kudai uhuru wao wa kuwa na viongozi wanaowataka. Kwa hiyo wito wangu na wito wetu kwa Watanzania ni sasa kuchukua hatma ya maisha yao na hatma ya nchi yao mikononi mwao. Sisi tumefanya tulichoweza kufanya. Tulifanya kampeni kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa uadilifu wetu wote. Matokeo yake, na Watanzania walijibu kampeni yetu kwa mamilioni yao. Wamepiga kura ambazo kwa sababu ya mifumo ya kidikteta iliyopo katika nchi hii, kura zao hazijahesabika, ni uhuni mtupu. Sasa ni wajibu wa Watanzania hawa kwa mamilioni yao kwa pamoja kudai haki zao kwa namna yoyote wanayoona inafaa kwa njia za kidemokrasia. Madai ya demokrasia sio kosa la jinai. Kuandamana kudai haki sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Watanzania wachukue hatima ya maisha yao na ya nchi yao katika mikono yao. Wenye bunduki, wenye mabomu, wenye vifaru, wenye magereza waamue watawajibu namna gani Watanzania hao. Sisi hatuna hizo instruments za violence, hatuna mabunduki, hatuna mabomu, hatuna magereza, hatuna vifaru. Tulicho nacho ni kauli yetu tu, na kauli yetu ni hiyo kwa Watanzania: nchi ni yenu, maisha ni yenu, daini nchi yenu, daini haki zenu, daini maisha yenu. Hilo ndio la kwanza kuhusiana na tunachoomba kifanyike. La pili ni kwa jumuiya ya kimataifa, kwa jumuiya ya kimataifa, kwa nchi jirani zinazotuzunguka, kwa ukanda huu wa Afrika, kwa Afrika nzima, kwa marafiki zetu nje ya Afrika.
Tunachoomba cha kwanza ni kwamba taasisi za kimataifa kama Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika ulikuwa na wawakilishi walikuja kuangalia, sijui walikuwa 10 na ngapi. Na mimi nilikutana na Rais Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, juzi mkesha wa jana. African Union, AU, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, hizi taasisi ambazo ziliweza kuleta watazamaji kwa uchache walioruhusiwa na serikali hii. Hizi taasisi za kikanda za kimataifa zisitoe matangazo kwamba kulikuwa na uchaguzi hapa, zitoe taarifa ambazo ni taarifa za kweli kuhusu hiki ambacho kimefanyika, zisije zikatoa baraka kwa process ambayo ni moja kwa moja haramu. Kwa tunaomba wale walioleta observers, nimesema EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, SADC, wasije wakatoa kauli au taarifa yoyote itakayopaka mafuta ya upako kwa process ambayo, kwa uchaguzi ambao haukuwepo, isije zikahalalisha uharamia huu. Waseme wazi kwamba kilichofanyika hakikidhi matakwa ya uchaguzi huru, haki na unaokubalika kimataifa. Jumuiya ya kimataifa na nchi rafiki vile vile, nchi rafiki, nimezungumzia taasisi, nizungumzie nchi rafiki. Nchi rafiki wa Tanzania vile vile zisije zikatoa utambulisho wao, zisije zikakubaliana na hiki ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo serikali za nchi rafiki za Tanzania zisitoe recognition to this illegitimate result. Haya yaliyofanyika ni uharamia, na tunaomba marafiki zetu watu waweke msimamo katika hili vile vile, wasitambue matokeo ya uchaguzi huu. Lakini isiishie hapo, isiishie hapo. Jumuiya ya kimataifa ina uwezo wa kuchukua hatua kusaidia madai ya Watanzania. Nimeanza na Watanzania, lakini Watanzania tutaweza kama tutasaidiwa na jumuiya ya kimataifa. Na jumuiya ya kimataifa itusaidieje? Itusaidie kwa kuwaadhibu hawa ambao wameharibu uchaguzi huu kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Hawa ambao wameshiriki moja kwa moja, moja kwa moja, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na makamishna wake na wasimamizi wake wa uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, IGP, makamishna wake, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, yeyote ambaye ameshiriki katika kuchafua, kuharibu uchaguzi huu, wawe targeted, washughulikiwe kwa taratibu za kimataifa, wasiruhusiwe kusafiri nje, wasiruhusiwe kufanya biashara au miamala yoyote ya kimataifa, wasipate mahali pa kujificha au pa kutoka nje ya nchi hii. Na tatu, hii nimemwagiza mwanasheria wangu, wakili wangu Bob Amsterdam apeleke mawasiliano kwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ili the chief prosecutor wa ICC aanze uchunguzi rasmi wa haya matukio ya watu kuuawa na mapolisi wakati wa zoezi hili la uchaguzi, kuanzia Zanzibar na haya ambayo yametokea katika nchi yetu. Sasa Chief Prosecutor wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai, International Criminal Court, kabla hajaanza mashtaka lazima afanye investigation, na hawezi akafanya investigation kama asipoambiwa kwamba kuna matukio yanayoelekea kuwa ni crimes against humanity au makosa ya aina hiyo ambayo yanatakiwa yashughulikiwe na ICC. Kwa hiyo nimezungumza na Bob Amsterdam asubuhi ya leo na kumwambia kwamba aandike barua kwa ICC, kwa chief prosecutor wa ICC, ili waanze investigation ya yanayoendelea, matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu. Vile vile nilimweleza tangu juzi kwamba aandike barua katika taasisi zingine za kimataifa, na ameshafanya hivyo. Amewaandikia Jumuiya ya Madola kuwaeleza haya na kuwaomba Commonwealth wasitoe recognition kwa uharamia huu ambao umefanyika. Ameandikia AU, ameandikia mwenyekiti wa AU Rais Cyril Ramaphosa, amewaandikia majirani zetu, nchi zetu jirani na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Nadhani mtakuwa mmeona baadhi ya hizo communications katika mitandao, kwa wale ambao mmeweza kuingia kwenye VPN, kwa sababu vile vile tumefungiwa mawasiliano. Sasa nimalizie ili muulize maswali kama yapo. Naamini Watanzania wengi kwa mamilioni yao walikuwa na imani kwamba uchaguzi mkuu huu ungeweza kuwapa fursa baada ya miaka 5 ya kukandamizwa, ungewapa fursa ya kuamua ni aina gani ya viongozi wanaotaka wawaongoze. Naamini Watanzania katika mamilioni yao waliamini kwamba uchaguzi huu ungewapa fursa ya kuamua ni chama gani kiwaongoze na manifesto gani waichague. Imani ya Watanzania imekuwa abused, wametemewa mate usoni. Imani yao kwamba labda bado kuna hata kisingizio cha demokrasia imetemewa mate usoni. Inapofika hatua hiyo kwamba will, yale maamuzi ya wananchi yanatemewa mate usoni namna hiyo, wananchi wana haki ya kuchukua hatua stahiki za kurudisha nchi yao katika mikono yao. Kuna maneno ya ufunguzi kwenye katiba yetu mahali fulani yanasema mamlaka yote ya nchi yanatoka kwa wananchi. Mamlaka yote. Sasa kama mamlaka yote yanatoka kwa wananchi, na mamlaka yanatoka kwa wananchi kwa kupitia chaguzi huru za haki na credible, kama wananchi hawajaruhusiwa kupiga kura na kura zao kuhesabika kwa uhuru, kwa haki na kwa credibility, maana yake ni kwamba serikali yoyote itakayojiita serikali baada ya uchaguzi wa jana haitakuwa imetokana na mamlaka ya wananchi. Kwa wananchi wana haki ya kurudisha mamlaka yao katika mikono yao kwa sababu imepokwa na wahuni, na ndicho ambacho nawaomba wananchi wa Tanzania wakifanya, wachukue tena mamlaka yao kwa sababu yamepokwa. Nawashukuruni sana. Kama kuna maswali nitafurahi kujibu maswali yenu.
Mheshimiwa Rais, kwa tamko lako ambalo umefanya kwa muda mrefu sana na dunia nzima, miaka yako katika habari
Ili kuongeza usijairuti motion tustiki hapo hapo tu, wasije wakatulazimisha kuzungumza vitu vingine.
sema
Elias Msuya.
Wako wanne.
Yao yale magereza Tarime
Uchaguzi ulikuwa wa amani kwa kiasi gani ni swala tunalohitaji kuchunguzwa. Kuna watu wameuawa Ngorongoro, watu wamepigwa risasi Tarime, Ngorongoro, Zanzibar. Nimezungumza na Maalim Seif jana usiku, anasema mpaka kufikia jana watu 12 walikuwa wamekufa Zanzibar. Nimezungumza na kiongozi mkubwa sana wa kidini leo asubuhi, sio wale naotembea nao kina Askofu Mwamakula na Sheikh Ponda, lakini nimezungumza na kiongozi mkubwa sana wa kanisa Katoliki anayesema kwamba mabomu yamepigwa usiku kucha Tunduma, kwa taarifa zao, Tunduma na maeneo mengine Iringa na nimesikia Sumbawanga. Kuna matukio mengi ya matumizi ya nguvu dhidi ya wananchi. Tunachosema ni kwamba kuna moja ya criteria ambazo ICC tunaiomba iangalie, vitu ambavyo inatoka iangalie. Je, hao waliouawa hizi ni targeted killings? Kwa sababu vitu ambavyo vina constitute war crimes au crimes against humanity ni kutarget watu kwa sababu ya dini yao au kabila lao au rangi yao au mwelekeo wao wa kisiasa, targeting people kwa sababu ya vitu vya aina hiyo. Nataka ICC i-open formal investigation. Ndio maana nimetumia uchunguzi, neno uchunguzi. Inabidi ifanye uchunguzi ndio iweze kuamua sasa haya matukio ya mauaji haya ni yana constitute crimes against humanity kwa mujibu wa ile sheria ya Roma, sheria ya Roma iliyoanzisha mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Wachunguze, tunataka wachunguze, wakijiridhisha kwamba haya ni matukio ya kawaida tu ya uhalifu wa kawaida, sio makosa dhidi ya ubinadamu, then hawatachukua hatua zozote. Lakini sisi tunaamini kwamba haya ni matukio ya mauaji ya kisiasa, na kama ni matukio ya mauaji ya kisiasa yanaweza yaka constitute hizo crimes against humanity, lakini tunaomba uchunguzi. Ndio maana nimetumia neno nini, a formal investigation. Hatua ya kwanza ya ICC huwa ni hiyo, lazima wachunguze, iwe ni Janjaweed ya Sudan au Janjaweed ile ya Zanzibar. Process ya ICC lazima ianze na uchunguzi, na ndicho ambacho tumekisema. Alafu hii ya kusema uchaguzi ulikuwa wa amani, mapolisi wanaingia na masanduku ya kura zimeshapigwa, wanachukua masanduku ya kura na kutokomea nayo gizani. Hiyo inabidi hii neno amani tulitafutie tafsiri nyingine inaelekea, kwa sababu mambo ambayo nimeyaona katika nchi hii miezi miwili yananiambia kwamba hii nchi sio ya amani hata kidogo. Swali jingine,
Imetosha.
mnanispea kiasi hiki eh?
Kwa uzito waliozungumza inatosha.
Eh? Mnataka nitafsiri nani lote hili jamani
Na Kiingereza tutoe detail.
eh?
Sawa. No, declaration tu zile.
A declaration, yes.
Yeah. Alafu maelezo tutoe hapo kidogo. Detail.
Sawa, mkiwa tayari mniambie. Good afternoon, ladies and gentlemen of the press. My name is Tundu Lissu, as you may know. I stood as a presidential candidate in the election that took place yesterday.
And to my left, to my right, to my immediate right is Mr. Salum Mwalimu, my running mate. To my left is Honorable John Mnyika, the Secretary General of my party, Chadema. And my farther right is Mr. Amani Golugwa, who served as my chief of staff and campaign manager during the 2 months of campaigning that ended with the general election yesterday. What happened yesterday is not an election. It is a fraud. It is an electoral fraud of a magnitude that is unprecedented in our entire history. The polling in many parts of the country yesterday took place under conditions which cannot be described as conditions for free, fair, and credible elections. For instance, in thousands of polling stations across the country, our polling agents who had been duly sworn in were prevented from accessing, from entering their respective polling stations. Many thousands more, having entered the polling stations, were ejected forcibly by the security members of the security forces and the personnel of the Electoral Commission on completely bogus grounds. In many polling stations across the country, thousands of polling stations, our polling agents were deliberately frustrated, deliberately obstructed, and as a result, were greatly delayed in entering the polling stations. So we have cases in many polling stations across the country where our polling agents were allowed into polling stations 5 to 6 hours after polling had started. And by that time, the stuffed ballots had already been forced into the polling stations. There are thousands of cases in which our polling agents did not get their electoral, their returns, the electoral returns forms. Every polling station after polls have been counted, the law requires polling agents to be supplied with the returns of the ballots that were cast in their respective polling stations. And this did not happen in thousands upon thousands of polling stations across the country. There has not been any observation of all the procedures that the law requires to be observed for the elections to be deemed to be free, fair, and credible. The results that have been announced since yesterday and that the Electoral Commission continues to announce today are therefore illegitimate results. They do not constitute, they do not express the true will of the Tanzanian people who streamed into polling stations in their millions yesterday to cast their ballots. What is being presented to the world is a complete fraud. It is not an election. We are calling on our people after 2 months of campaigning in which we did our very best, in which we mobilized the millions of Tanzanians to come to the polls. And now that their will has been frustrated, we are asking our people to take this matter into their own hands through peaceful, mass democratic action and protest. We are asking regional and international organizations that sent observers here, especially, particularly the African Union. I had the honor to meet the leader of the AU Observer Mission here, President Goodluck Jonathan, 2 days ago. Members from the EAC Observer Mission as well as SADC Mission, asked those who sent observers to observe these elections not to confer any recognition to these illegitimate results. We are asking the friends of Tanzania in the international community to not confer any recognition To these fraudulent results. We ask our friends to take action, to exercise whatever leverage they may have with the government of Tanzania, with those who were given the task of supervising these elections, to take action against those who caused or directed this fraud to take place, particularly members of the Electoral Commission and heads of the intelligence, security and security services of the country who are bombing, tear gassing, and killing our people across the country because of their demands for elections to be free and fair. These elections should not be given any form of legitimacy by the international community. If there are any questions, I would love to answer your questions. You're asking what is the Chadema's position? Oh, apart from being the presidential candidate, the party's standard bearer in this election, I'm also the party's vice chairman, and therefore what I say is the party's position. I have said, number one, we do not recognize what happened yesterday. We will not accept anything coming out of the yesterday's voting because it was marred by irregularities at all stages, at all stages. As I said, our polling agents were not allowed into the polling stations and so on and so forth. So our position is not to confer any recognition to the results.
Karibu tena, unatazama taarifa za leo mashinani. Jumuiya ya Madola pamoja na Umoja wa Afrika umetakiwa kufanya uchunguzi katika madai ya wizi wa kura, vurugu pamoja na ukiukaji.